Wako huyu ana shida gani huyu? Mbona namuona akiwa na hofu hofu, kutetemeka tetemeka, nini kinamfanyaga anashtuka? Eh? Nini kinamfanya anashtuka? Alishakwambia uoga. Ni wa nini? Ndio hiyo sasa inafanya unaogopaga. Sister, hii inasema ni ukweli ama ni uongo? Mweke microphone. Umeacha hii kweli? Nasema hiyo ni ukweli ama ni uongo?
Ni kweli.
Unaogopaga tu bila sababu. Kwa nini sasa?
Sijui.
Anasoma skuli gani?
Sijui.
Anasoma skuli gani?
Kirumbi Girls.
Ribe.
Kirumbi Girls.
Iko wapi?
Mariakani.
Oh, Mariakani. Mungu atakusaidia na nitakuombea, rehema za Mungu zitakuwa kwako na spirit ya rejection haitakuwa kwako.
Amen.
Niangalie. Uko tayari? Una uhakika? Kabisa. Kuna vitu viko sirini, tutakaa na wewe nitakuongelesha kuhusu. Sawa. Ni msichana mdogo anastahili akae na Mungu, asaidike maisha yake ajayo. Sikia sasa, utaachana na pia group nyingi. Watu wabaya wabaya utaachana nao, marafiki ambao hawana maana kwako. Unasikia? Uko tayari kuacha? Na si uokoke sasa. Kuombea wokovu. Uko tayari? Uko tayari ama ni vile pasta amesema?
Niko tayari.
Uokoke na ukutumikie Mungu. Mnaishi wapi? Basi kule kupita mkoroshoni. Sawa, tutamwombea Mungu atamsaidia. Na monitor sana kwa marafiki, watamharibia future na wataharibia future ya msa. Ako na grace nzuri maisha yake, akikaa na Mungu atakuwa mtu mzuri na ataishi maisha ya baraka. Lakini sasa hiyo unaona hii atakukataliwa, ni roho tu iliingia kwake akukataliwa, si yeye, ni spirit, kwa sababu jealousy. Unajua unaweza kuwa na watu wewe unaona ni marafiki, lakini si marafiki. Future ya huyu iharibikiwe. Simama hapa, simama hapa, inua mikono, simama, sogea hapa, nikuombee wokovu. Bwana Yesu, nisamehe na makosa, futa jina langu kitabu cha dhambi, uniandike kitabu cha uzima, ufute maovu yote na unipokee leo kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, nisamehe dhambi na makosa, futa jina langu katika kitabu cha dhambi, uniandike katika kitabu cha uzima, ufute maovu yangu yote na unipokee kwa jina la Yesu.
Baba, nanena rehema za Mungu kwa ajili ya dada. I speak the mercies of God. Umsamehe, umtakase na umwandike kitabu cha uzima. Pumzi ya Mungu ipuliziwe kwa roho yake, na kuanzia leo hautakataliwa. In Jesus name. Ni nini akikula inamuaffect? Ni nini akikula inampatia shida kwa mwili? Ni nini akikula inamletea allergy? Sijui ni allergy ama nini tunahitaji.
Sijajua.
Ni nini ukikula unakuwa affected mwilini?
Mimi ni ng'ombe.
Eh?
Ng'ombe.
Ng'onda ni usikule hiyo. Ukikula inafanya nini?
Nyumbani za kutoka vidonda.
Unatoka na oh. Kwa hivyo hii ni samaki ukila. Unajua hiyo samaki inaitwa ng'onda. Sasa leo utapika, utamwambia alafu leo mpikie hapo. Hautaki. Unaiogopa? Si mimi ndo nasema utakula, si wewe. Nani alikwambia usikule?
Nyanya.
Nyanya. Sasa mimi si mpasta na mimi nasema kwa jina la Yesu nitakuombea utakula hiyo samaki, acha mchezo. Watu wana Petro alikuvua samaki, kwani alikuwa anavua ziende zikatupwe ama zikaliwe? Na hapo hapo kulikuwa kuna huyo ng'onda. Hukumuona wakati wa Petro. Alikuwa hapo. Si anatokaga baharini ng'onda ama anatoka mtoni? Sawa mama, nitakuombea. Simama mama. Kwani niulize tu, ni swali nimeuliza. Baba mtoto yuko wapi? Ana shida gani?
Hana shida yote.
Una hakika? Si mbaya, si mbaya. Nauliza tu kwa sababu nataka tuombe kwa sababu ya jamii yako.
Kwani kumekuwa na shida ya kwa family?
Yeah. Family issues.
Yes, nakuuliza. Hiyo kwa nini dada mnachungulia? Msichungulie, ni ya wazazi. Kumekuwa na shida, maana nikakwambia mzee wako yuko wapi. Sasa mimi nataka tumuombe. Kwa sababu gani? Unajua kuwa hapo ni neema ya Mungu. Hata wewe mwenyewe kuwa katika hiyo familia, unajua ni neema ya Mungu imekusaidia. Ni neema tu, usingelikuwa hata sana katika hiyo jamii. Kweli ama ni uongo?
Okay.
Unajua kabisa. Lakini ni Mungu tu amekurehebisha na akakusaidia mpaka ukawa hapo. Sasa akusaidie sasa umalizie vizuri na mfanikishe kile ambacho mko mmeanza kufanikisha. Maana mko hivi lakini hamuishi hivi. Kuna gap. Umeelewa? Kuna gap. Hamko hivi, uko na gap. Na ndio maana kile unapanga hata ukileta kwa huyu saa zingine kinakuwa hapana, na kile anapanga saa zingine hataki kukuhusisha. Ni kweli ama ni uongo?
Okay.
Sasa nataka tuamini Mungu. Huyo Mungu ndio atakusaidia. Unanisikia? Atakusaidia. Na wewe kaa na Mungu vizuri, na Mungu ataleta mabadiliko kwa hiyo jamii. Sawa. Inaweza kuwa umemleta mtoto kuja kuombewa, lakini Mungu ndio anaponya ndoa yako. Na utaona mabadiliko tu ukitoka katika nyumba, utaomba na wewe utaona mabadiliko. Kuna kitu Mungu atafanya na kutakuwa na mabadiliko tofauti ambaye atafanya usaidike. Oh, thank you Holy Spirit. Simama. Uko na watoto wangapi? Nataka kuongeza. Niambie ukweli.
Taongeza.
Lini?
Uko mbele mbele.
Na si mzee anataka.
Asubiri.
Si ndio mimi nakuuliza, si mzee anataka. Si ni kweli? Wewe ndio unakuwa resistance. Wewe ndio unakuwa resistance. Na ndio maana nikakwambia unaona hii inakuja ikipanuka panuka hivi kwa sababu ya hiyo kitu. Ndio nikakwambia wewe umemleta huyu, lakini Mungu anataka aponye marriage yako. Kwa sababu ya hiyo tu. Kwa sababu mzee anatamani hiyo kitu na iko kwa moyo wake, lakini ana resist. Mpaka ulishamwambia umeweka kinga usipate. Ulimwambia? Hajui. Ni siri ya moyo wako. Umeshangaa nimejua. Sijali, Roho Mtakatifu yuko area, atajua kila kitu. Sasa inaumiza moyo wake. Nataka nikwambie moyo wake unamuumiza. Hase, lakini inazidi. Na ndio maana umeona siku hizi saa zingine ametulia. Hashughulikagi saa zingine. Ama nasema uongo?
Kweli.
Ametulia with a reason. Sasa kitu tuponye, usije ukaletewa mtoto hapo kaekewa. Kaambiwa lea na huyu. Sisemi yuko hivyo. Nakwambia sitaki iwe hivyo. Nataka tuponye hiyo. Sasa wewe ndio utafungua, kwa sababu si kwa si uwezo huko. Si kama uwezo huko ni vizuri pia kumalizia. Hiyo ni hekima nimekupatia tu. Lakini kama mtakaa na yeye akubaliane kukusikiza, maana hajakubaliana na hiyo yako. Haijakuwa. Akikubaliana na hiyo yako it's okay. Lakini kama hajakubaliana usiforce, italeta madhara. Sawa? Inua mikono yako juu. Tunasaidia mama yetu, Mungu atakusaidia na atakupatia neema. Sema Bwana Yesu nisaidie na unipatie neema katika jina la Yesu.
Nipatie neema katika jina la Yesu.
Familia yangu ukaiponye na ukaachilie rehema zako kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Familia yangu ukaachilie rehema zako kwa Yesu Mtakatifu.
Baba, ninaomba ukakumbuke hii jamii. Kumbuke mama yetu pamoja na mume wake. Naomba vita vyote katika ulimwengu wa kiroho vikasambaratike. Mkono wa Bwana ukanyoshwe na pawepo na amani na furaha, na mapenzi yako yatendeke kwa hii jamii. Wapulizie uhai wa Kristo. Name of Jesus.
I speak peace to your family. May God intervene and his will be done. Healing is your portion. Every pain iondoke kwa maisha yako. Kuna shida na tumbo kweli? Kuna pain ni nini? Anasikia uchungu.
Hakuwa inatokea tu.
Huwa inatokea. Unajua kwa nini nimesema nasikia uchungu? Kuna saa zingine nikiombea mtu ile tabu anaisikia, naisikia kwa tumbo. Kama ni tumbo naisikia kwa tumbo. Sauti inaambia hata anasikia hiyo. Saa zingine naweza nikasikia shikio nikajua unaumwa na mashikio. Na saa zingine sitasikia. Roho wa Mungu atanipa. Sasa inategemea vile Mungu ametaka. Nimesikia kama pain kwa tumbo, ndio maana nikasema nikakuweka mkono kwa tumbo. Nikakuuliza what is the problem of your stomach? Haitakuwa tena. Imeisha. Sasa dada yangu atasoma. Na kwa nini ulikuwa unataka kuacha skuli? Kwa nini ulikuwa unataka kuacha shule? Wewe unajua haya mambo.
Hiyo shida ilianza kitambo. Because primary schools amesoma shule 8.
Shule 8. Hii anaenda anaacha, mnampeleka nyingine ama kukataliwa.
No. Akataliwa.
Sasa ndio maana alikuwa hataki shule. Unajua mungekuja angekuja pata akaenda tu. Kwa sababu hiyo kumforce kwenda, angeenda, lakini angepata chance akatoroka. Angeenda kwingine. Angeenda tu mji. Vile sasa ajui ataenda wapi. Ama nasema uongo? Kama ni uongo sema pasa ni uongo. Eh? Ni ukweli ama ni uongo kile nasema? Ni wapi ulisema wakikulazimisha kama ndivyo utakuja enda tu utarudi tena nyumbani? Eh?
Chochote.
Uko unasema utaenda? Uko unapanga nini kwa akili?
Huwa na zakaa nikafikiria karibu kujiua.
Kujiua alafu na kwingine uende wapi? Uko wapi ulikuwa ungepata mahali ungelienda wasingekuona tena? Kando na hiyo ya kujiua. Ni wapi? Haukuwa na mtu. Lakini ukisema kama ungepata mtu ungeenda na wasijue. Sasa nitamwombea kwa sababu sie ni future inawindwa. Future ya huyu binti yako. Amesoma nini wanane?
Primary school.
Primary na high school.
High school amesoma moja, alijoin last year, lakini this year tayari washamtoa.
Anatolewa kwa sababu gani?
Wanasema hata anatumika na anaombewa na sijui kama anatumika vipi.
Wanaambiwa anatumika na shetani. Anatumika na shetani. Unatumika. Hatumiki dada. Mighty name of Jesus. Walikuambia unatumika na mambo ya homosexual kwa wasichana wenzake watapenda usiku.
Anasema hata ni
Sasa walikuambia wanarusha hizo maroho kwa wasichana wenzake.
hajaniambia.
Hawakukwambia. Wao walikuambia tu wanatumika, lakini hawakukwambia sababu. Kuja sister, unapoona wasichana wengine unafeel vipi? Sema tu mbele ya mama, hata usiwe na wasiwasi, mama hata kutandika,
Sema kweli, sema kweli kumbuke.
hata kutandika. Si tuko naye hapa, hawezi kukuchapa. Na akikuchapa nikiita Mungu ashuke amchape. Sawa sawa, asema eh? Unapoona msichana mwenzako una feel nini naye? Kando na mwanamume una feel nini naye? Hmm? Mwanamume, lakini msichana una feeling naye, unasikia feeling naye, si ndio?
Ni kweli ama ni uongo? Unaona, hiyo ndo walikuficha. Hiyo ndo walikuficha. Sasa mtoto kutumika na shetani saizi akafukuzwa, lakini hiyo tabia ndo alifukuziwa. Tamwombea atatoka huko, kwa sababu si ni roho inataka kuharibu future yake.
Na sasa hivi tayari washamtoa shule, sasa hivi inabidi nitafute shule nyingine.
Ile utapata, tutamwombea, lakini yeye pia aamue kutoka huko. Kwa hiyo maana hii ni kitu ilianzia akiwa, hii kitu imemaliza kama miaka 3 sasa hiyo tabia, na ni wengi nimewaombea, si yeye peke yake. Una miaka mingapi sasa?
Na 15 years.
15. Yeah, 15. So unaona ilianzia akiingia teenager tu. Hizo tabia nyingi ziko na watu wa teenager. Teenager mpaka 18. Lakini Mungu atamsaidia. Itaondoka sasa hivi. Hata sasa hivi nikimwombea hata chukia wanaume. Sasa hivi hata wachukia. Maana sasa hivi anaona kama mashetani. Hata ni vile tu mimi ni pastor, ningekuwa ananiona nimesimama hapa. Si kweli? Wanaume wanaona kama shetani. Sasa hata ukimwona hivi umeonaje kipepo hichi? Amesamehewa. Mshike pastor. Every evil mind I command it out in the name of Jesus. Father, deliver her mind. Come out, you spirit of an enemy. Jezebelic spirit, you have no power and you have no authority. I cancel your kingdom upon her. And I speak favor and restoration of her mind. In Jesus' name. Wamwonaje sasa? Yuko sawa? Si mbaya. Ni mzuri sahihi. Na saa zile
Ni mbaya.
kwa muona ni mbaya. Mungu saa zile uko unaonekana kama kishetani. Si kishetani. Sasa unaona hiyo ndio shida. Ni vile hawakukuambia kwa sababu walikuwa wanaogopa. Lakini hiyo ndio ilikuwa problem ya huyu. Sasa hiyo problem hata akaenda shule nyingine, the same spirit. Nimeombea wengi wakiona hizo. Ni Mungu tu anawasaidia. Sasa unaona sasa hivi akienda atapata shule, achochee hiyo kutorudi huko kwa kuwa karibu na Mungu, sababu ni roho imerushwa kwa watoto wote, kwa watoto wote kuanzia miaka 13 mpaka 19. Sasa hii mashule ndio hizo tabia zinafanya. Sasa ni Mungu tu tunaombea wanafunzi wetu, Mungu awasaidie. Sawa. Sasa huyu amesaidika, hiyo tu maombi simple, maana ni pepo ilipanda. Sasa usijali, anga yake itakuwa sawa. Kuna kitu, kuna mtoto alikuwa kwa rafiki yake huyu, mkoko mnashare vitu vingi sana, na huyo mtoto alikuwa anakuambia anaotaga anaenda baharini. Nani huyo mtoto eh?
Shara.
Anaitwa?
Shara.
Alikuwa anakwambiaje?
Mama zingine ziniambia twende baharini.
Anakwambia mwende, naye anakwambia usiku anaendaga katika ndoto, anaota hizo. Ni nini alikupatia? Sababu the moment huyu ndo alimconnect kwa hiyo roho, huyo msichana. Yuko wapi huyo msichana?
Nilikufa.
Alikufa. Nini kilimua? Nini kilimua?
Nilipata tu ajali.
Si ajali tu, kwa sababu hakutimiza kile alikuwa ameambiwa atimize. Unajua ukiingia kwa hizi mambo za mashetani shetani, usipotimiza kile Mungu shetani wao anataka, wanakutoaga sadaka. Uende ikawa aliambiwa ila atoe mama yake kafara, akakataa, na ndio maana wakamuua. Niliombea kabisa. Nakumbuka kuna msichana nilimwombea pale ofisi ya kambi, alikuwa anarudi usiku, anarudi Kidungu Maria. Unaona kile kidude huo kinadungaga dungaga watu usiku. Ikifika usiku anageuka na kuwa huo mnyama, anatembea, anavuka barabara, alafu anaenda anaingia nyumba za watu, anaanza kulala na watu kwa ndoto, anakuwa kama mbuzi, Analala na wanadamu. Akimaliza anarudi tena kwa hiyo kidungu Maria, anakimbia, alafu asubuhi ikifika anarudi msichana. Sasa nikamwombea tu. Baada ya kumwombea akasema pasa nimeacha. Akakataa, akarudi tena kwa hiyo mama. Si nani anamkumbuka wewe msichana? Wale tulikuwa kwa wengi. Wanakumbuka. Walikuwa pale. Hata unakumbuka? Wakati ulikuwa kwa msichana. Ulikuwa kwa na masi, na ulikuwa kwa wakati huo. Kumbuka msichana kibonge mweusi hivi. Nako mweusi. Huyo msichana akakataa kutoka. So akawa ameambiwa atoe siyo kafara nani, lakini hakutoa. Alikuwa amepanda pikipiki tu. Kwa nyuma pikipiki ikaingia kwa mtaro, yeye akagonga mnazi. Akatoka nyuma akagonga mnazi, ndo akafa. Alipokufa wale waliomzika hata watu walishangaa kwa hiyo kijiji. Watu wamevaa masuti, hata sijui wametokea wapi, ndio walimzika. Sasa Mungu amekusamehe. Nakupatia hii historia ndio ujue watu vile uingizwaga.
Hata kwa mara nyingi kunaambia huwa anaambiwa ni always kama
Anaambiwaga akuwe. Sio hata kuua mama, usijali. Njoo. Usio na hofu. Hata kuua. Si yeye alikuwa shetani. Aliingizwa. Alipoingizwa sasa anafanya hizo vitu. Sasa amepewa grade ya, niseme hiyo ama nisiseme? Niseme. Hii grade alipewa ni sasa kutafuta wasichana afanye nao mapenzi wasichana wenzake. Ndio akisha qualify hiyo atainuka kiwango, atakuwa na impact ya kutoa. Akisha kutoa anapandishwa ranks nyingine. Nani akumbuka niliombea mtoto ametoka Lamu? Si mnakumbuka yule mtoto alikoko nikiwa nafundisha kuhusu satanic marks. Mtoto alikoko mama yake anatoa mimba minne ina miscarriage. Huyu mtoto alikoko darasani akaombwa kalamu na rafiki yake. Alipoombwa ile kalamu, sijui rafiki yake alifanya nini akamrudishia. Alipomrudishia usiku akaanza kuota ako baharini. Sasa akawa anaambiwa awe akitoa mimba ya mama yake ndio sadaka anaitishwa damu. Alikuwa anaitwa vipi? Mama yake akipata ujauzito, wakati ameenda kujisaidia chooni, msichana alienda akatoboa shimo. Shimo tu kwa mlango. So anamchungulia mama yake akijisaidia. Wakati amemchungulia tu, akishaona sehemu zake za siri, mimba inamwagika. Four times mimba ikimwagika. So mama akatoka Lamu kuja tuombe. Lamu sijui Lamu ama ni wapi. I think yuko ndani. Kwa Turkana man. Something Turkana. Wale wa kule Turkana. Turkana I think. Uko ndani mwisho karibu na mpakani. Akaja sasa, wakati namuombea nikasikia sauti, naambia hebu kamlete Musa, kuna msichana wako natamani umlete tuombe naye. So akapanga tena akamrudisha. Sasa wakati namuombea yule msichana ndo akalipuka. Kaanza kutoboa siri vile mimba imeondoka. Mama hakujua mimba inatoka vipi. Kumbe huyu msichana ndo akimchungulia mimba inamwagika. 4 times mimba imemwagika. Na alichukua nini? Alichukua kalamu, alipewa, aliombwa na rafiki. Sisemi huyo umekaa naye karibu ni mbaya. Nasema kuombeaga vitu vyako. Ombeaga hata andika chifu yako, hata Biblia yako iekelege mkono. Maana usipoziombea kuna mtu anaweza kaishika tu na ukigusa amekuconnect kwa shetani. Anatumia viungo vyovyote kupossess watu. Sasa yule akawa hivyo hivyo, but bahati nzuri Mungu alimsaidia, alimfungua huyo msichana na mama yake akapata ujauzito akajifungua. Sasa unaona hii grade alianza naye ni ndogo tu ya initiation. Ndio sasa aki upgrade, kama alikuwa anakufikia mahali anakuambia nasikia nikutoe. Alikuwa anakuambia, anaambiwa akutoe. Akutoe sadaka.
naambia huwa kuna mtu anakuja na ananiambia nikuue.
Sasa ukoko unasikia muwe vipi?
Mara zingine naweza lala nikamshtukia tayari nimemshika shingo.
Mamako mnyonga. Alikuwa anakushikaga na kunyonga. Kwa ndoto. Oh, kwa ndoto anakuja unamnyonga. Alafu ukiamka usiku unaumwa, shingo inauma.
Kwa hivyo
Unaumwa. Kumbe uko unanyongwa. Utanyongwa tena mama. Usijali. Hiyo itaisha, ni kitu kidogo tu. Hii ni kitu kidogo kinaisha sasa. Na mbingu zitakuwa upande wako. Kitu utafanya kana Mungu. Unaona hii mambo ya separation. Ya unajua mko kwa mume wako lakini hamko ile.
Sitaki kusema mambo, nikisema mambo mengine unasema pastor umejuaje? Lakini nasema tu juu juu. Nikisema separation unajua. Kuanzia chumbani hata hivi nini ni separation. Na cause kuna mlango umepitia huyu. Ni mlango huu. Lakini it's okay, Mungu atawasaidia. Sawa. Mungu alikuleta wewe, si huyu. Wewe ndio unataka aponye, wewe ndio huyu mtoto afunguliwe. Wewe umeona umeleta mtoto, lakini ni Mungu anataka wewe upone, afunguliwe, afunguliwe. Na sasa fuatilia mambo ya Mungu. Utashangaa. Sister, uko tayari kutoka huko?
Mm.
Sasa hivi unamuonaje?
Iko sawa.
Yuko sawa. Kwa hivyo hata hapa sote ukiwa tunafanya ibada kuna wanaume ndugu vimekaa hapa vina matatizo. Unajua ukipewa hiyo roho unachukiaga wanaume wote. Na wale wanaume wamepewa ile roho kupenda wanaume wenzao huwa anachukiaga wamama wote. Akiona msichana anaona kama kishetani. Si kupenda kwao, ni spirit inaingizwa ndani. So inaanza kumcontrol. Niliombea ka brother kamoja Mombasa. Walisema wako na mafuta yao siku hizi. Yako na sign ya ile bendera ya homosexual. Unajua iko na rangi ya rainbow bendera yao. Rainbow vile inakaa. So hayo mafuta yamewekwa, yaani huwezi ukayajua hiyo line imechorwa tu chocha. Alafu wako na perfume yao. Sasa ukispray ile perfume, hiyo spirit inaingia kwako. Unaanza kuwa na feelings. Wewe ni mwanamume unaanza kuwa na feelings na mwanamume mwenzako. Ukipaka yale mafuta hivyo hivyo, kama ni mwanamke unaanza kuwa hiyo ni yao. Na zinauzwa katika maduka yao tu, duka lolote tu. Sasa ndio maana ni vizuri sana. Watu wanaosemaga ati pasa ukiokoka lakini utalindwa kama na wewe unaufahamu. Haulindwi kwa sababu umejiweka careless. Kila kitu unachukua tu. Bwana Yesu asifiwe sana. So yale mafuta wanasema ukispray tu, the more inakaa vile vile inanukia, hivyo ndio inaingia kwa spirit yako. So ukiendelea kujipaka unaanza kusikia hizo feelings. Hutaki wanaume, unataka tu wanaume wenzako. Hutaki wanaume, unataka hivyo ndio unaingia kwa hiyo roho. Sijui kama mlienda training katika ndoto huko mkafundishwa hivyo. Ama uendaje wewe? Hauendaji kwa mkutano yao?
Siendi maana siwezi enda, maana mimi huwa lazima kwema nalala mpaka pombe na sasa siendi.
Hujanielewa. Hauendaji kwa mikutano yao katika ndoto?
Siendi, siendi.
Katika ndoto wanakataza. Nani anakataza?
Mm?
Nani anakataza?
Mm.
Mama atakataza vipi na ajue? Ile ile unakujaga umnyonge, huwa anajua.
Mm.
Si ni ndoto?
Mm.
Sasa hiyo katika ndoto wa mwendaji huko mkakutana, mkapewa elimu, ama hujafikia hiyo kiwango?
Nafikiria.
Uko kwa kiwango chako iko level ngapi?
Ngapo chini bado.
Hiyo ya nini ya kupenda wasichana wengine? Hiyo tu peke yake. No, hiyo ni ndogo sana. Tumeelewa sasa. That's why nikamwambia tuinue watoto wetu kiungu, wamjue Mungu. This is the way. Sasa mama, hata usijali, things will be well. Utatoka hapo ukiwa na ushindi mkubwa.
Mm.
Sawa? Hata usimchukie huyu. Si yeye, ni roho. Alipewa na huyo msichana. Nimekwambia kuna msichana walishare vitu, akawa impact na hiyo roho. Uko na kitu cha huyo msichana, zawadi yote alikupatia. Na kwa nini uko unataka kutoboa shikio la pua?
Mm.
Ni pua la shikio ama shimo la sikio? Pua. Inaitwaje hii? Mbona uko unataka kutoboa hivi? Nani alikuwa anakuambia uko unasikia utoboe? Kwa nini?
Mm.
Uko unajisikia. Unaona hii kusikia si yeye. Ni hiyo roho imeongezea mamlaka ya kule. Wale nawaambiaga mmeweka mnatoboaga hapa. Si maridadi ile. Wacha niwaambie. Ile si maridadi. Ni ufalme wa kule. Huyu hajatoboa lakini alikuwa anataka kutoboa. Mama yake hajui. Hajatoboa lakini alikuwa anataka kutoboa. Ni ukweli ama ni uongo? Alikuwa anataka kutoboa. Ungekuja kumuona tuna kipini hapo. Wewe unaona ni madhara. Angekwambia mama si kawaida, si kawaida. Ni alikuwa anaongezewa nguvu. Kile kipuli huo kiko na power yake ya kule kuzimu. Kwa sababu na wale wa kuvaa irini za hapa. Unavaa irini hapa, chain ya mguu. Chain ya mguu, wengine kwa kitovu na wengine chain za kiuno. Mnajua wapendwa, wengine mko hapa labda mnaangalia sana pasa leo mtuguse. Afadhali nikuguse usaidike. Mimi sikukatazi, lakini nakwambia madhara yake.
Wewe unataka kuvaa vaa tu, lakini jua usiku lazima utapelekwa bahari. Sasa unavaa cheni ya hapa, kiuno umetoboa sijui hapa, umetoboa hapa, wengine wanatoboa hapa na hapa ndani hapa ndani. Kidude kidogo hichi, unaona ni maridadi. Navaa mkufu mpaka kwa kifua. Mama unashangaa. Usishangae. Amesaidika, anasaidika. Sasa nakuambia hivi.
Msichana alikupa nini?
Alikupa nini?
Nilikuwa chini.
Ndio hiyo umevaa.
Kule nyumbani.
Alikupa cheni. Sasa kwambia ako na kitu chake huyo. Aweza akaitoa maana ni silaha yao. Ataitoaje na silaha? Semeni amina ya chini. Si tunamsaidia tu, atasaidika. Hata umeificha wapi?
Nilifukua pale nikaiweka.
Ulifika?
Nilichimba nikaiweka chini.
Ulichimba kwa nyumba? Ukaiweka kwa chumba. Kwa hivyo iko shimoni kwa chini ukaifunika. Sasa kwa nini uliifunika?
Sitaki mtu ajue.
Hutaki mtu ajue. Alikwambia ni ya nini hiyo cheni?
Lazima tu nakuachia. Nakuachia urithi.
Urithi. Kwa hivyo wewe ni mrithi. Mama usiogope. Usiogope. Yesu yuko tena. Mama ana hofu. Si wakati wote amekuwa kupikia chakula. Si amekupikia na ukakula. Na kama angetaka kukumaliza singekumalizia kwa chakula. Niliombea msichana akaniambia, pasa mimi ningetaka kuua mtu na ua tu. Nafanya nini? Nasaga sulul. Naisaga inakuwa unga kabisa, alafu naichanganya na mboga. Alafu nakusavia, unakula, inaingia kwa matumbo, inaozesha matumbo, unakufa kifo cha pole pole. Huyu ni msichana ni agent. Sasa ningetaka kukumaliza, ningekumaliza kitambo. Wewe shukuru Mungu, umejua kabla hujamalizika, maana Mungu atamfaidia. Unaona vile anatoa. Na ni siri nyingi ziko. Wacha hii ya cheni kuficha. Kwa sababu sasa hii anaona inakuwa exposed. Lakini kuna vitu vingi, hata kuna Masai before alale huwa anafanyaga. Hujajua? Muulize atakwambia. Before alale paka kuna vitu afanye ndo anga yake iwe connected. Unaona zile Masai ni kutengeneza anga ili maroho zikianza kupita kuwe na connection. Wakati tunakuja hapa kanisani tunaomba, tunatengeneza anga, ndo Mungu akipita na sisi tupokee hizo baraka. Umeelewa? Sasa wao before walale kuna vile wanatengenezaga anga na signs zao. Wanakwambia ufanye vipi? Sign. Tuonyeshe. Tuonyeshe pamoja. Hivyo. Wanakwambia ufanye hivyo. Sasa ukifanya hivyo ndo nini? Fanya vizuri na tuone. Kuna watu wanataka tujue. Hivi. Si unaona wale wa kupiga picha mnafanyaga hivi? Si mnaona sasa? Si mnaona? Hii unajua hii. Hii unajua maana yake nini? Waambie maana yake nini?
Kama unataka kumtoa mtu kafara.
Na nyingine?
Nifundisho hii peke yake.
Hii ndio ulifundishwa ya kutoa mtu kafara. Sasa ukienda deep zaidi utaonyeshwa hii inamaanisha false teachers, false prophet. Afu inategemea pembe ambaye ni zile pembe mbuzi. Unajua mbuzi ndio anaabudiwa kama spirit ya Antichrist. Umeelewa? Sasa mbuzi ana pembe hizi. Hiyo ni spirit ya Antichrist. Inasimamia utakuwepo nyakati za mwisho manabii wa uongo na walimu wa uongo. Alafu hii alikwambia ni maana yake. Hii ushaambiwa. Hii.
Naweza kama atakuja kwenye chama.
Kama watakuingia kwa chama. Chama cha nani? Na ndio maana wale mnapigaga picha mnafanyaga hivi. Si mnakumbukaga wale kufanya hivi? Jicho moja unafunga. Wewe unaona waimbaji wanaimba alafu wanafanya hivi. Wewe unafikiri ati amefanya ni design? Ni amefunga jicho moja, ameweka hii. Hiyo ni sign yao. Inamaanisha 666. Hivi vidole vitatu vinasimamia mikia ya 6 na hii inasimamia 0. 666. Chama chao. Sasa mimi nakupatia siri uelewe. Ndio ujue vile shetani anafanya vitu kwa siri. Na sisi hatujui. Sasa huyu ni mtoto mdogo, cheni utaenda utaifukua, muilete Thursday. Na naiombea isipotee, nimeifunika na moto. Niliombea msichana Mtito Andei. Yeye aliingizwa kwa hiyo. Kwanza alikuwa mdogo, huyu hata ni mkubwa. Huyu alikuwa uko na 16?
Niko na 15 ndio 16.
15. Oh, huyu alikuwa kwa 16.
Lakini mwili wake tu ulikuwa ni mdogo. Huyu msichana aliingizwa kivipi? Aliota ndoto akajikuta yuko Zimbabwe. Katika hiyo Zimbabwe kulikuwa kuna shimo deep ndani lina manyoka. So unapita kwa hiyo kamba. Ukitokomea hautawahi onekana tena, atakuwa amekufa pale kwa kile kitanda. Lakini ukipita sasa, yeye akapita akaqualify. Na ndio maana nikakwambia shetani pia ana election yake. Hachagui kila mtu. Shetani hatumii kila mtu. Anatumiaga watu wataqualify kwa kingdom yake. So akavuka pale akapita. Na alipopita akajikuta yuko katikati ya Indian Ocean. Amesimama kwa mlima, kuna nyumba haina dirisha na haina mlango. Hiyo nyumba pakatokea ndani mali nini hawa man-made wale chini samaki juu. Akamchukulia sehemu za siri za mwanamke akaziweka kwa kichwa cha huyu msichana, na za mwanamume akaziweka zikapotelea kwa mwili. Saa hiyo hiyo akajikuta yuko Mtito kwa rumu yake. Alipofungua macho akakuta kuna kioo na kuna poda, alafu kuna kisu kwa kitanda. Alipoamka katika hiyo ndoto. Sasa akaambiwa na mtu katika hiyo hiyo hapo ameamka, akaambiwa hii kioo ukitaka kuua mtu mvute kwa hii kioo, mdunge na hii kisu. Ukitaka kupenda mwanamume yote yule unataka kukaa naye, ipake hii poda. Ukisalimia mtu yote watu watakuwa nakufuata. Ulipewa poda, ulipewa kioo, ulipewa kisu, wewe umepewa chai. Sawa. Sasa akaja kwa ibada kama hii. Mimi nikahubiri tu, alafu tulipoanza kuhubiri kuabudu akalipuka. Sasa kumuombea akajamu ile masai zake. Lakini nasikia navunja vioo, nasikia naomba hivyo. Sasa baada ya kumuuliza akaniambia, "Pastor, mimi niko na kioo kwa sanduku na kisu na poda. Na hii huo nimeua watu wengi. Maana ukinikuchokoza tu naenda kwa nyumba yangu napiga magoti, kuna vile sijui anafanya miguu vipi. Alafu anaweka hiyo kioo, alafu unatokea kwa hiyo kioo, alafu anakukata na hiyo kisu. Tayari uko mahali popote unapata ajali ama unashikwa na kansa yote tu, yaani ugonjwa wa kufa kwa siku mbili tu unaenda." So nikamwambia nenda kavilete. Kitu cha kushangaza, alipofika nyumbani akakuta kile kioo kimetoka kwa sanduku, kiko chini, kimepasuka pasuka, poda imemwagika, kisu kimevunjika vunjika. Na tulikuwa tunaomba kanisani. So akaniambia, "Pastor, nimekuta vimevunjika vunjika." Nyanya yake aliyekuwa amemuingiza akiwa Kitengela akatafuta na mangu, sijui alipata wapi. The same day akaniambia, "Nakuja, kwa nini umeharibu ufalme wangu?" Alipokuja akatupata kwa ibada lunch hour kesho yake. Sasa amekuja amesimama mlangoni, nikasikia sauti ya Mungu, tusifu, hata tusimshughulikie. Tukaanza kusifu. Wakati tunaendelea kusifu akaenda akitukana, "Ni mtaisha, mtaisha," anaenda hivyo hivyo mpaka akatokomea. Sifa zilimfukuza hata tukumkemea. Sasa nafinika hiyo chain kwa damu ya Yesu Kristo, haitapotea. Enda uifukue, uilete hapa tuichome. Sio leo, Thursday.
No, anasema mahali penye tulikuwa tukiishi huko ndo alikuwa amefukia.
Mlikuwa wapi hapa?
Sisi tukaja tukajenga tukaenda basi
Oh, kwa hivyo ni mbali, alisoma mbali.
mahali tulihama
Sio ile ndoa haikufi. Sasa wacha tutaiua, tutaua nguvu zake huko, communication zake. Ni mbali mwenyewe mko mnaishi.
tuka tukiishi makaa.
Kwa hivyo hata hiyo plot labda imenunuliwa na mtu mwingine.
No, tuka tumerent. Sasa ndio tuko kwa nyumba yetu.
Oh, kwa hivyo iko. Sasa tutaombea. Mtapitia hapa. Sisemi muende mkafukue. Mtapitia hapa. Mkiwa mnaenda, mpitie. Tuombe kwa imani. To defile huo ufalme katika hiyo chain na communication yao, maana hiyo tayari kwa ni mlango wa kumtumia huyo. Leta hiyo chain umevaa kwa imani. Hiyo ulinunuliwa na nani?
Hapana daddy.
Babako. Babako ndo alimpatia. Okay, kwa sababu ni zawadi ya babako. Wacha naomba kwa imani. Father, in the name of Jesus, kwa imani. Hii ndio ilikuwa ni ile chain. By faith I destroy it in the name of Jesus and every forces of darkness by the power of the Holy Spirit nimeidefy. Inaporudi kwake ikawe ni ile aliyepewa na baba yake, lakini ile nyingine alipewa na yule rafiki wa kuzimu imedisconnect na maisha yake. Amen. God deliver you by the power of the blood of Jesus. Amen. Tuamini Nilikuwa ni ile, lakini hii ni ile ya baba yako. Ingekuwa si baba yako amekupatia, ama ingekuwa ni wewe ulinunua, ningeidestroy hiyo. Nikasema ni ile nimeidestroy. Ni kwa sababu ya heshima ni ya baba yako. Wacha tusiharibu hiyo, tumeomba kwa imani. Sawa? Si sawa? Haya. Sasa tutaomba wakati tuabudu, I'll pray for her. But for now pia hiyo kitu imeanza kuondoka. Sasa ni yeye mwenyewe aende akiri mambo mengi yale alikuwa anaambiwa afanyeje ya siri. Atazidi kufunguka. Unanisikia? Yale mambo wamekuwa wakikwambia kwa siri ufanye. Gani nyingine?
Tokea anze hizo vitu,
Ni afunguke leo leo.
maana imemuaffect mpaka shule hakuna kitu anapata.
Ah, sema. Sema vile ukikaa unafanyaga hivi. Sema. Sema. Hiyo hata hujui, mimi nimejua mimi. Unafanyaga nini hivi? Nini unafanyaga? Pesa gani?
Hiyo ni kama nini?
Kwa nini wanakuambia ushike matiti ukae hivi? Shida gani? Hiyo hata huwezi ukajua. Mimi ndo nakwambia hiyo naona sasa. Roho Mtakatifu ananifunua. Maana usingeisema hiyo, ungeficha. Lakini sasa Roho Mungu ananiambia nikwambie. Unafanya hivi kwa sababu gani?
Kama tuna communicate.
Una communicate na nani?
Kama rafiki yangu.
Yule aliyekufa. Kwa hivyo mnawasiliana naye. Wewe mambo mje mje yani. Unajua hiyo asingesema kama si Roho Mungu kunifunulia asingesema hiyo. Anakaaga anavua kablouse anashika matiti yake. Sasa mimi naona akishika hivyo lakini sijui maana yake nini, ndio maana namuuliza kwa nini unashika hivyo. Sasa alafu mkishika mnaongea vipi?
Mimi naongea naye, siongei, naongea kindani.
Sio kipepo hiyo. Mnaongea nini sasa? Umefanya mama na kuogopa kweli.
Nenda.
Mama anaona kumbe tulikuwa tunaishi na shetani nyumbani. Hapana, si yeye. Huyu ni roho imeingia. Mtoto mzuri sana. Ukiona shetani anatumia mtoto kama huyu, kumaanisha Mungu anaweza akamtumia. Sawa? Unanisikia? Sema tu. Simama, amesema ufunguliwe. Unajua kuna wengine mnafunguliwa hata hapa kupitia huyu. Sema hivi. Tusaidike.
Huwa kuna kitu yataka. Sasa nisipompatia huwa ananifuata.
Anakufuata kwa ndoto. Si kwa sababu alikupatia vitu vyake. Sasa bado mko na connection, lakini leo itaondoka. Sasa ukishika hiyo kifua chako, alafu unaangalia wapi? Mahali jua linatokea ama linatokea?
Natokea.
Mahali linatokea. Si unaona inaambia kuna communication sana hizo maroho. Niliwaambia wale mko hapa, ukinunua nyama kwa bucha yote hakikisha umeiombea. Nyama zote zile ambazo zinachinjwa pwani. In fact Kenya zima, si kila mtu anachinjaga, ni watu specific. Umenielewa? Na zinachinjwa vichwa vikiwa vinaangalia wapi? Ha? Ha? Zinaangalia wapi? Hujui kwa sababu gani? Mimi niko na mandugu zangu ambaye ni Muslims. Kwetu hata kachinjwa kuku, ananiuliza nani amechinja, nikimwambia ni mimi nasema sikuli mpaka achinje. Sasa wewe hauombei, unafagia tu mbuzi wako, mguu wako umeshika nyama leo ilikuwa soft soft, na umeingizwa kwa maagano na soft yako. Nilifundisha hiyo kitu, nilifundisha lini? Last week, but ile nyingine kuhusu, nilikuwa nafundisha kuhusu the power of names, nguvu ya majina, na nikawafundisha majina maagano mengine tofauti. Na naona kuta kuna miji ndugu zetu ndio wamefanikiwa, wale ndugu wa mama mdogo ndio wako juu, si ni kung'ang'ana tu, kwa sababu wanajua kile wanafanya. Sasa unaangalia jua mahali linatokea, alafu unasemaje kwa roho? Hiyo ni kali, hata sijaisikia. Kama Mungu angeifunua tusingelijua. Alafu unaangalia unasema
Huwa ananiambia kwa nini hujanipatia kitu ambacho nakitaka.
uko anataka nini?
Na anasema siku moja nifanye accident 9.
Kwa siku moja ufanye accident 9. Kwani ulifanya ngapi wewe sasa?
Lazima nimefikisha 3.
Umefikisha 3. Wapi na wapi?
Hapa Kibaoni
Kibaoni. Lini?
mwaka juzi.
Mwaka juzi. Nani wewe kwako umemaliza?
Mtu yoyote.
Nani? Ulifanya nani alipata ajali ya Kibaoni? Nasema utasamehewa, hakuna mtu ako na shida na wewe. Sisi tuko hapa kukusaidia.
Wala ambayo ni mtu yoyote.
Sasa ulipata nani ulimtoa? Ni mtu gani alipatikana?
Sijui.
Lakini kuna mtu alikufa huko. Kuna mtu alikufa. Unakumbuka kale kasichana nikiombea kakasema kakuwa anataka kutoa sadaka kule Mariakani. Wakakosa mtu na pikipiki, wakakosa na trailer. Alafu akasema bahati mbaya sana. Yaani amekotwa, akikosa na trailer anasema ni bahati mbaya. Akipatwa akifanyangwa wanasema ni bahati nzuri. Mama, Bwana asifiwe. Mtoto yuko mzima, atapona. Unaona vile anakiri, hivyo ndo kufunguliwa kwake. We mambo. Sasa tusimuone huyu mtoto mbaya, huyu mtoto ni mzuri sana. Mungu atamtumia akiamua kutoka huko. Ni ukiamua tu na roho yako. Na nyingine sasa watatu tu. Na kwa umeambiwa 9. Sasa hujafikisha 9. Sasa uko unapanga kufikisha lini? Shetani ashinde. Sasa mimi nataka uwe mhubiri. Mungu akusaidie uwe mhubiri, badala ya kuwa watu ulete watu kwa Mungu. Sawa? Uamue. Na ni wewe tu utaamua dada. Kuna mambo mengi anafanyaga asiri yani. Kuna vitu vingi anafanyaga asiri. Akitaka ndugu a backslide. Ukitaka kwa mfano huyu ndugu aanguke ama pasa, unafanya nini kitovu? Sema unafanya nini kwa kitovu?
Mpaka nikasirika, huwa kuna maneno mengine huwa naongea.
Alafu unafanya nini kwa kitovu?
Nikiongea nikisema mtu mfano kama ni mimi amenichukiza, huwa naongea tayari ataanguka, na akifika mahali ataanguka akipata kidonda.
Utapata. Alafu kitovu ukishika unasema nini? Ni roho gani unamrushia? Ni roho gani unamrushia kutaka backslide? Aanguke ama zini ama afanye nini? Unafanya nini kwa kitovu?
Lakini nikigusa hivi yule mtu yule kwamba atakuwa yuaenda asione mbele wala nyuma.
Alafu backslide. Ni wangapi umewafanyia hivyo kanisani? Angalia jirani yako ndiye kuanguka anguka, kumbe ni kitovu kilishika. Mambo yako very deep. Pasipo Roho ya Mungu angeweza kusema haya mambo. Na Roho Mtakatifu aweze. Mwanadamu wa kawaida ni mpaka Mungu ahusike ndio vitu kama hivi vitaweza kuwa wazi. Na ndio maana watu wengi hawapendi mambo ya prophetic, maana wanajua it's very deep, na mambo ya deliverance, maana kinagusa misingi ya huko. So huyu hata sinaweza nikasema Bwana bariki maisha yake katika Yesu, utakuwa mtu mkubwa, lakini ndani nampeleka kwa ukubwa gani? Kumbe ni ukubwa ule wa shetani. Sasa okay, hayo ndio unafanya, hayo ndio yote kabisa, hayo ndio yote umefanya. Sema ukweli
Yeah.
mama, usiumie kwa moyo, tutamwombea atabadilika. Umenisikia? Na ndugu yako walikuambia umfanye nini? Ako na ndugu yake mdogo. Walikuambia umfanye nini?
Ndio tayari nianze kumchukua.
Alafu asiende skuli kwa nini? Kwa nini asimalize skuli?
Naniambia nifanye hivyo ili ile nyota ile yake iende kwa mtu mwingine. Ile nyota yake iende kwa mtu mwingine.
Ili nyota yake iende kwa mtu mwingine.
Dadake yuko bright. Yeye pia alikuwa bright, lakini alipofika class 5 akapoteza memory kabisa. Hata hivi huko secondary anakupigia E masomo yote.
Alafu kichana tu na hujasonga. Wewe unapata vichana na hujasonga. E maths E English.
Kiswahili kila kitu E. Si shetani hakuna siku atapenda usome. Wale wote wameingia katika devil worship huwa hawasomaji. Maana ukisoma utasoma hata Biblia. Sasa nakupata usisome. Na ndio maana unaona umesikia hataki huyu sistaki asome. Huyu sistaki sasa ameanza kunini sistaki?
Sister
Ameanza nini? Tabia gani?
ameanza kurudi nyuma pia shuleni, halafu ile tabia yake yenye yuko nayo huku shuleni hataki kufanya kazi kabisa za shule.
Si umesikia amesema?
Yes, dadake na ameanza.
Ameanza. Si umesikia amesemaje? Nimemwambia kwa nini hutaki dada yake wasome? Akaniambia anataka ile nyota yake iende kwa mtu mwingine. Sasa ule uzuri alikokuwa na huyo dada utaflow kwa mwingine, yeye abakie kama yeye. Kwa sababu kingdom ya shetani kazi yao ni ya kusimamisha watu. Ukiona hata kanisa mahali watu wanahubiri watu wasisome, ni ya huko kuzimu. Kwa sababu shetani hapendi elimu, watu wajue ufahamu. Mtu yote, agent yote, hutaona wakisoma. Wewe ushaona maagent ati amesoma mpaka amepata madegree ati ni agent. Wakifika watoto wote wa shule. Yule nilimwambia kule kiwandani, si mliona? Aliacha skuli mwenyewe. Mwenyewe tu, na yuko katika ufalme wa shetani. Sasa wote wanafanywa hivyo. Ndio future zao zimalizike. Kwa sababu shetani ni mwizi, huja kuiba, kuua, alafu aharibu. Sasa leo wacha tusiende sana. Tutaingia kwa maombi sasa, tutaabudu. Alafu nitaombea. Nitaombea kila mtu na nitamwombea huyo. Si lazima ati agari gari papa papa nyingi. Mkono tu umetosha. Sababu niliombea mkono nikasema Mungu ukiekelewa kila kitu kiwe defy cha shetani. Akiamua kugaragara ni yeye mwenyewe ama ni Mungu ametaka. Akiamua kusimama pia vile Mungu ametaka. Utembezi wa Mungu utakuja vile ametaka. Umeelewa? Vile Mungu anataka. But kitu nitakuahidi, ukitoka huko usirudi tena. Ukirudi tena shetani sasa atakukataa. Na akikukataa kutakuwa na judgment ya Mungu. Judgment ya Mungu ikija utapata maisha. Sasa wewe toka huko, tunataka tusaidike, urudi kwa Mungu. Sawa? Usitese mama yako, usitese watoto wako. Najua si wewe, ni roho iko ndani. Nikuulize swali alafu tumalizane. Ni wasichana wangapi mmefanya naye mapenzi? Ni wangapi?
Wanne.
Mmefanya nao mapenzi? Wasichana wanne. Wako hapa hapa ama wako shuleni?
Wako shule.
Ndio sasa huko unawavamia usiku. Unaenda nao unafanya nao mapenzi. Sasa wewe ni mwanamke, utafanyaje mapenzi na mwanamke mwenzako? Ndio ujue dunia imeharibika hii. Sasa msimchukie, huyu ni mtoto mzuri. Mama, huyu ni mtoto mzuri. Lakini shetani ameiba ile. Si alikuwa bright sana. Unaona sasa hayuko bright. Ndio ujue ni shetani amechanganya. Sasa tunarudisha akili zake aanze kupenda masomo. Hiyo hamu ya wanawake wenzake imuondoke. Maana si yeye, pepo. Huyu anakaaga mwenyewe akiona mwanamke yote. Unapenda wafiga gani? Sema tu. Niliombea msichana kutoka Mombasa alikuja hapa. Ananiambia anapendaga slim. Na mwingine ananiambia anapendaga wafiga. Lakini anapenda mwenzake akiwa na slim. Mwingine ni msichana hivyo anasema. Wewe ni slim, tall, short, figure.
Yote.
Wewe kuna changanya tu Mchina, Somali. Oi, semeni amen. Ambia jirani yako dunia inaisha. Tukiona hivi hivi dunia inaisha. Haleluya. Dunia inaisha tukiona. Watu wajipange vizuri. Kaini na Yesu anarudi karibuni jamani. Unaona wanachanganya. Hata yote slimu akija mfupi, mrefu, unaona bora tu ameangukia. Shindo shetani na kazi zako zote. So tutaomba na yeye na Mungu atamsamehe. Na hata tusimuone mtu mbaya, mtu mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ametuita kuwasaidia watu kama hawa. Hawa ndio Mungu ametuitia. Umeelewa? Maana kama Mungu lengo lake. Na ndio maana nikamwambia sisi wale ambaye Mungu anatusaidia tutainuka, tutatumikia Mungu. Tusivunje watu moyo kwa zile taabu wako nazo. Maana there is no one who is perfect. Usifike mahali ukaona umesimama. Paulo anasema hata wewe angalia usije ukaanguka. Maana kuna possibility pia za kuanguka. Umeelewa? So mtu kama huyu hatutamjaji, tutamsaidia atoke huko. Kwa sababu si yeye.
Na hiyo ndio Mungu alikuja kwayo kwa sababu ya kuwatoa. Anamwambia Paulo, nimekuita uende ukawafungue waliofungwa na giza. Sasa hili ni giza. So hatuwezi kusaidia mtu akiwa kwa giza kwa njia ya kumjaji. Tunamsaidia kwa njia ya kumpatia nuru atoke huko. Tumeelewa? So tukimwona huyu hatutamjaji na hatutamtenga, tutamsaidia atoke huko. Aidha ni yeye mwenyewe amesema sitaki kutoka, mimi nataka nitumikie shetani. Hapo sasa ndio tutaoga mikono. Lakini kama yuko willing kutoka, tumsaidie atoke. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana weza tukamsaidia huyu, kumbe tunasaidia hata watoto wetu wajaji. Atakuja kuwa nguzo. Si ajabu kuna mtu aliniombea, leo nakuja kuombea huyu. Bwana Yesu asifiwe sana. So huyu tukimuombea akifunguliwa, kuna watu watakuja saidia kule mbele. Atakuja waambia usifanye hivi, nilikoko hivi. Usifanye, lakini tusi watu wa kuhukumu. Nyinyi mna shetani, nyinyi hamtaki. Hiyo si injili. Yesu Kristo alikuja kurudisha watu. That's why nyakati za mwisho yatakana Mungu atusaidie tuhubiri just love. Love ya Mungu irudie watu. Watu waone Mungu ni wa thamani kuliko kuona Mungu ni judgment. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona mtu tu kila saa kumhukumu. That's why nashukuru Mungu kwa sababu dada ya kukuleta, na nashukuru kwa sababu ya kumleta. Huyu mtoto mpende, nenda ukae naye, muonyeshe love, ajitoe, ajifungue kwako. Ukimwonyesha ukali, hakuna siku atakwambia mambo ya siri. Ukimwonyesha upendo atakwambia. Hajasema mambo yote. Kuna vitu vingi ambavyo ataendelea kusema, atakuwa akifunguka akisema kwako. Na ukisema tunakuja tunakuwa naye. Ukisema tunakuja tunaomba naye. Kwa sababu ndio ataachiliwa. Zile maagano zote alifanyiwa hata katika ndoto, vile vyakula vyote amekuwa akikula, zile chanjo alipewa katika ulimwengu wa kishetani. Kuna chanjo alipewa, hajakwambia, lakini kuna chanjo alipewa katika sehemu zake za siri, katika ndoto. Mimi nasema uongo sasa?
Kweli.
Eh?
Kweli.
Ni kweli ama ni uongo? Nasema kuna chanjo alipewa.
Kweli.
Ni nini alipewa hiyo chanjo? Any man akilala naye akiwa ameoa, hiyo ndoa inakuwa divorced. Hiyo ndoa inasambaratika kwa sababu hiyo ndio mamlaka anapewa. Sana. Na ndio maana ni vizuri kuomba Roho Mtakatifu atupatie ufunuo. Tusiombee watu ovyo ovyo. Mama, Mungu atakuponya. Sema amen.
Amen.
Situmpatie Yesu makofi. Nataka tuingie katika maombi. Tusiende zaidi ya hapo. Nataka tuingie katika maombi then I will.